Subscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Kilimo cha kufa na kupona ndiyo ngao yetu kwa kujikinga na balaa balaja. Kilimo cha kufa na kupona kisiwe cha muda, kiwe cha kudumu.
Uhaligani msikilizaji wa Abood Radio, tunakutana tena katika kipindi kizuri cha utunzaji bora wa mpunga kupitia mradi wa kuongeza ushindani wenye tija ya kumnufaisha mkulima mdogo wa mpunga katika wilaya tatu zilizopo mkoani Morogoro ambazo ni Kilombero, Ulanga na Malinyi, pamoja na kutoa mbinu bora za kilimo na teknolojia katika kuzuia upotevu wa mpunga wakati na baada ya kuvuna. Kumbuka kipindi hiki kinakujia siku ya Ijumaa saa 12:45 za jioni hadi saa 1 kamili za usiku na kurudiwa siku ya Jumamosi muda huo huo saa 12:45 hadi saa 1 kamili usiku. Mradi huu unatekelezwa na Agakhan Foundation kwa kushirikiana na Baraza la Mchele Tanzania kwa ufadhili wa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Utakuwa nami mtangazaji wako Deus Liganga. Karibu.
Tusilime tulivyozoea, tutumie mbolea kwa maagizo ya wataalamu, njaa itapotea.
Nikukumbushe tu kipindi kilichopita tulizungumza na meneja mradi kutoka Agakhan Foundation ofisi ya Ifakara, Bwana Marco Mbilinyi, ambaye alitueleza kuhusu mradi huu jinsi unavyotekelezwa katika halmashauri hizi. Leo tutazungumza na maafisa wa serikali kutoka halmashauri ya wilaya ya Mlimba, wataelezea jinsi mradi huo wa kutoa mbinu bora za kilimo kwa wakulima wa halmashauri hiyo jinsi ulivyotekelezwa pamoja na mambo mengine muhimu. Bwana Chiza Cyprian Marando, afisa kilimo, umwagiliaji na ushirika kutoka halmashauri ya wilaya ya Mlimba, hapa anaelezea mradi huo pamoja na faida kwa wananchi wa halmashauri hiyo.
Mimi naitwa Chiza Cyprian Malando, afisa kilimo, umwagiliaji na ushirika, halmashauri ya wilaya ya Mlimba. Mradi wa Agakhan kwa kweli umekuwa ukisaidia wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mlimba katika nyanja za masoko, namna ya kuboresha masoko, kupunguza upotevu wa mazao kabla na baada ya kuvuna, pamoja na kuboresha miundombinu ya maghala, na pia wametoa elimu kwa wakulima. Wakulima ambao wameshapata mafunzo mpaka sasa hivi ni wakulima 1900 ambao wameshapata mafunzo. Wakulima hao ukija kuangalia katika ule mgawanyo wao, wakulima 1971, wanaume ni 611, wanawake 1360, ambao wote wameshafundishwa njia mbalimbali za kuhifadhi mazao, njia zote zinazohusiana na swala la kupunguza upotevu wa mazao kabla ya kuvuna na baada ya kuvuna. Pia wamefundishwa wamiliki wa mashine hizi za kukoboa mpunga njia bora za namna ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaongeza ubora katika shughuli za usindikaji wa mpunga zinazofanywa. Pia wametoa msaada mbalimbali kwa baadhi ya vijiji. Kwa mfano katika halmashauri ya wilaya ya Mlimba, katika kijiji cha Mbingu pale wanatoa mashine ya kukoboa mpunga, na kijiji cha Mkangawala wanatoa pallets, na kijiji cha Njage pale kwenye ghala ambalo limejengwa na mradi wa ERPP wanatoa pia pallets. Wanatoa pia mradi wa mashine katika kijiji cha Ikule pamoja na kijiji cha Udagaji. Katika kijiji cha Chita pale kuna wafanyabiashara ambao walikuwa na maghala yao, yale maghala yalikuwa yamejengwa kwa kutumia mabati tu ambayo wanazungushia, lakini wamekubaliana kushirikiana nao kwa kuwasaidia ili waweze kujenga kuta ili waweze kuondoa yale mabati ambayo yamewekwa pale.
Changamoto ambazo ulikuwa unazipata awali kabla hujaanza huu mradi, hawa wakulima.
Hao wametusaidia katika swala zima la kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno. Kwanza tulikuwa upotevu wa mazao ulikuwa ni 35% mpaka 40%, lakini kwa sasa umeshuka mpaka kwa 35% mpaka 30%. Wametusaidia sana kwa hilo, lakini pia tumeshirikiana nao katika swala la kuunda bylaws ambazo ziko kwenye mchakato, kisha kwamba tunahifadhi na kutunza na kupunguza upotevu wa mazao tunayovuna ili angalau kumuongezea mkulima kipato chake. Na wakulima wengi wameweza kupata mbinu bora za namna ya kuweza kupata masoko ya mazao yao wanayolima.
Kwa upande wa mchango wa sekta ya mchele katika halmashauri na usalama wa chakula upoje katika halmashauri yenu?
Kwa kweli mchango wa mchele katika halmashauri ya wilaya ya Mlimba, kwanza mchele ndio zao kuu ambalo linategemewa kwenye mapato ya halmashauri. 80% ya mapato ya halmashauri yanategemea kutoka kwenye zao la mpunga na mchele kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni zao ambalo sasa hivi tunapambana nalo kuhakikisha kwamba tunaendelea kuliendeleza ili tuweze kuendelea kunufaika kutokana na zao hilo ambalo ndio zao kuu linaloongoza kwenye mapato ya halmashauri ukilinganisha na vyanzo vingine vya mapato ya halmashauri.
Uhifadhi na usindikaji wa mpunga na masoko katika wilaya husika upoje?
Kwa sasa hivi wananchi wengi wamekuwa na mwamko ya kutunza mazao yao kwenye maghala. Kulinganisha na zamani, watu wengi walikuwa wanatunza mipunga ndani kwenye nyumba zao, lakini sasa hivi watu walio wengi wanapeleka kwenye maghala. Na kwa sasa hivi kutokana na haya maghala mengine ambayo sasa tunaboresha kwa kushirikiana na Aga Khan, itasaidia zaidi wananchi kuendelea kupata maeneo ambayo watakuwa wanahifadhia mazao yao. Na nao pia tumekuwa tukishirikiana nao kuhakikisha kwamba tunawapa elimu wakulima juu ya mbinu bora za kilimo cha mpunga katika vijiji ambavyo tumekuwa tukifanya nao kazi. Mafanikio ambayo tumeanza kuyaona kwanza ni maghala ambayo yameboreshwa, ambayo wakulima wetu wanahifadhi mazao yao, lakini pia hata wale wamiliki wa mashine wanaanza kuhifadhi mipunga na kukoboa mipunga katika njia ambazo ni bora zaidi na kuongeza ubora wa mpunga wanaokoboa ili kuweza kuongeza thamani. Na mwamko mkubwa sana wa watu kuhifadhi sasa mazao kwenye maghala ambao zamani watu walikuwa wanahifadhi tu kwenye nyumba zao.
Nini sasa mkakati wenu au mipango yenu?
Mipango yetu mikubwa ya baadaye ni kuhakikisha kwamba hizi shughuli zinazofanywa na wadau akiwemo Aga Khan tunazihakikisha kwamba tunazitengea miundombinu kuziendeleza ili ziwe endelevu. Kwa hiyo kama halmashauri sisi kwa kupitia idara yetu ya kilimo tutakuwa tunaangalia ni namna gani tunaweza tukatenga bajeti za kuweza kuendeleza zile shughuli ambazo zilikuwa zinafanywa na wadau. Lakini pia kama idara ya kilimo pia tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu bora ya kilimo cha mpunga pamoja na njia sahihi za kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno. Lakini pia kama tutafanikiwa kwa sheria ambazo ziko kwenye mchakato ambazo hazijafika mwisho, sheria ndogo za vijiji zikafika kule vijijini, nazo zitaweza kutusaidia pia kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno.
Unatoa ushauri gani kwa wakulima wa halmashauri ya wilaya ya Mlimba?
Ushauri wangu kwa wakulima wa halmashauri ya wilaya ya Mlimba ni kuhakikisha kwamba wanalima kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wa ugani wanayopewa ya kulima kwa kufuata kanuni bora za kilimo cha mpunga ili waweze kuongeza uzalishaji, kwa sababu wakulima wengi ambao wanalima bila kufuata kanuni bora za kilimo huwa wanapata hasara. Watambue kwamba kilimo nacho ni biashara. Kama ni biashara, uangalie gharama unazozitumia shambani na kile unachokipata. Unapoona kwamba unachotumia shambani ni kikubwa kuliko unachokipata, lazima ujiulize nimekwama wapi. Wasindikaji nao na washauri sana wafuate maelekezo ya wataalamu waliopewa namna bora ya kuhifadhi mazao yao, namna bora ya kusindika, kwa sababu mchele nao una gredi zake. Mchele ukiwa mzuri zaidi una bei yake, ukiwa mbaya zaidi una bei yake.
Neno la mwisho kwa Aga Khan Foundation kupitia mradi wao huu katika halmashauri yako.
Aga Khan Foundation kwa kweli kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa ambao wamekuwa wakifanya ndani ya halmashauri ya Mlimba kusaidia sekta ya kilimo katika nyanza ya masoko ya mazao pamoja na kupunguza upotevu wa mazao kabla ya kuvuna. Kwa mimi ninachowashauri na washauri tuendelee kushirikiana nao, kama watakuja kwa njia nyingine wasitusahau halmashauri ya Mlimba, tuendelee kuwa nao na wahakikishia kwamba miradi yote ambayo ilikuwa inatekelezwa na Aga Khan na sisi tutaendelea kuisimamia kuhakikisha kwamba inaendelea na kuwa endelevu, hakuna kurudi nyuma.
Nchini Tanzania, sekta ya mchele imekuwa ikikua vizuri kwa zaidi ya muongo mmoja. Ingawa kwa wastani mavuno ya mchele yameongezeka, lakini bado ni kwa kiasi kidogo, tani 1.8 kwa hekta. Sababu za uzalishaji mdogo ni pamoja na kutozingatia mbinu bora za kilimo, uhifadhi mbovu wa mazao, mashine za kukoboa mpunga zisizo na ubora na ushirikiano hafifu miongoni mwa wakulima. Ndugu Athman Mahundu, afisa kilimo kiunganishi mwakilishi kwa ngazi ya halmashauri, hapa anaelezea jinsi mradi huo wa Aga Khan Foundation ulivyonufaisha wananchi wa halmashauri ya Mlimba katika nyanja hiyo ya kilimo na matumaini yao kama serikali.
Mimi naitwa ndugu Athmani Mahundo, afisa kilimo kiunganishi kwenye mradi, mwakilishi kwenye ngazi ya halmashauri. Mradi huu wa kupunguza upotevu wa mazao kwa mkulima na hasa zao la mpunga, kwa sasa unafanya kazi kwenye kata 8 ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mlimba na vijiji karibu 14. Mwanzoni tulipokea tulikuwa na kata karibu 12, tukawa vijiji karibu 17 kwa maana ya Kilombero. Baada ya mgawanyo, maanake tumebaki na kata 8 na tuna vijiji 14. Na mradi ili kufanya uwe na maisha endelevu, tunafanya kazi kwa kushirikiana na maafisa ugani ambao kwenye level za vijiji na kata. Pia kuna wakulima viongozi ambao wao wanakuwa wamepatiwa mafunzo na mradi juu ya kanuni za kilimo bora mpaka kwenye hatua ya uvunaji na baada ya uvunaji ili kuweza kupunguza huo upotevu. Kwa hiyo tuna wakulima viongozi 13, wanaume 11, wanawake wawili, maafisa ugani 9, kwa maana 7 wanaume na wawili ni wanawake ambao wanafanya kazi na mradi. Mradi wenyewe ulikuwa na malengo makubwa matatu. Lengo kubwa ni kuongeza ushindani katika zao la mpunga na kupunguza upotevu wa zao la mpunga toka shambani mpaka baada ya mavuno mpaka kwenda kwenye soko. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo lenyewe la mradi ambao linatekelezwa na Agakhan Foundation kwa kushirikiana na Baraza la Mchele RCT, au pia wanafanya kazi na mradi wenyewe. Lakini wana malengo yao makuu matatu. Mojawapo ni kuongeza uwezo kwa wakulima na maafisa ugani. Kwa hiyo ile idadi ambayo nimesema Au walipatiwa mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo pia shirika linafanya mikutano na wadau ili kuweza kuwapa njia. Aga Khan yenyewe haikopeshi, lakini inaunganisha wakulima na mdau husika moja kwa moja ili mkulima afanye maamuzi sahihi. Lakini pia mpango mwingine wa tatu tunasema ni kuboresha miundombinu ya maghala la umma au la jamii, ambalo jamii wamekubaliana kwamba godauni hili tunanufaika nalo, manake linawezeshwa ili kuweza kuboresha ile miundombinu. Kama lilikuwa halina pallets, manake watatengenezewa pallets. Kama halina vipimo unyevu, vitawekwa vipimo unyevu. Kama hakuna mzani, kutakuwa na mzani. Kama elimu haiko ya kutosha juu ya namna gani mazao yatahifadhiwa, basi manake watapata elimu ya juu ya uhifadhi bora ya hayo mazao. Yote ni kupunguza upotevu, kwa maana upotevu wa mazao kama tulivyosema unaanzia shamba mpaka baada ya kuvuna. Hata kama utabana matumizi vizuri ukatoka na mzigo mkubwa shambani, kama hautakuwa makini kwenye uhifadhi, maana yake zao lako linaweza likaharibikia kwenye ghala. Upotevu wa mazao sio lazima ikawa punje moja imedondoka, inaweza ikawa ubora umeharibika, lakini ukapoteza ubora, manake pia huo ni upotevu wa mazao. Unaposema kupotevu wa mazao ni dhana kubwa sana. Hata unapoweka mpunga wako kwenye ghala ambalo halijakizi viwango, hautazingatia unyevu wa kuhifadhi, hakuna pallets, labda ghala linavuja, mpunga unanyeshewa, manake tayari pale utaharibu ubora. Ukiharibu ubora, manake hautatoboa sokoni, manake tayari umeshapunguza kiasi cha mazao ambayo ulitegemea uuze upate pesa.
Labda kwa upande wa mafanikio sasa juu ya mradi huu kwa wananchi wa halmashauri ya Mlimba kwa ujumla, watanufaika vipi?
Kuna wakulima karibu 971,000 kama hivi walishapata mafunzo mbalimbali kwamba toka anapanda, anahudumia, anavuna, anahifadhi, anafanya usindikaji mpaka anapeleka sokoni. Lakini bado kama nilivyosema, uboreshaji wa haya maghala, manake tayari tukiboresha haya maghala ya vijiji vyetu karibu 8, manake tayari tutakuwa tumepunguza ule upotevu kwa maana ya ubora.
Nini wito kwa wakulima wa halmashauri, uwezo waliopewa kupitia mradi huu wa Agakhan Foundation?
Mimi nawashauri tu wakulima wetu, haya mafunzo yanayotolewa na hata hivi vifaa ambavyo vitatolewa kwenye haya mazingira ambayo nimeyasema kwenye maeneo yetu ya kata, basi waweze kuvitunza, teknolojia waifuate na vifaa vitakavyotolewa wavitunze ili viweze kutupatia tija zaidi, kwa sababu hao wadau wote wanafanya kazi kama vile wasaidizi wa serikali.
Na kwa upande wa Agakhan Foundation nini unawaambia?
Mimi niseme tu wadau wa Aga Khan Foundation kuja kwa muda mwafaka, na kwa sasa nafikiri halmashauri zote ambazo wamezilenga, unakuta mategemeo yetu makubwa kwenye usalama wa chakula pamoja na pia na uchumi pia. Kwa hiyo kuja kwao kuongeza nguvu kwenye kipengele hiki nafikiri ni sehemu muhimu sana, kwa sababu ukiangalia hata Kilombero ya mwanzo, hata halmashauri yetu ya Mlimba kwa sasa tunategemea zaidi zao la mpunga kwenye usalama wa chakula, lakini pia hata kwenye makusanyo mengine madogo bado maeneo hayo yanakuwa ni kama nguzo muhimu. Kilombero au halmashauri ya Mlimba, unapozungumzia usalama wa chakula au hata maisha yetu ya wakulima, maanake cha kwanza tunazungumzia mpunga. Kwa hiyo pia wadau wetu waliokuja kuingia katika sekta hii, mimi nasema wamekuja sehemu sahihi, na ndio maana hata uongozi wa halmashauri mkoa na niseme na nchi kwa ujumla ukubali kuwapokea na wafanye kazi hii, kwa sababu wanaona kwamba tija yake inaweza ikawa ni nzuri zaidi kuliko tukiacha wakulima wetu waendelee kupoteza hii asilimia 30 ambayo tumesema 5 mpaka 30 inapotea kuanzia shambani mpaka kwenye sahani.
Na msikilizaji wa Abood FM, hadi kufikia hapa tunahitimisha kipindi chetu kwa leo. Natumai umejifunza mengi kuhusu kilimo bora cha mpunga na uhifadhi bora wa zao hili. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako Deus Liganga. Shukrani za pekee ziwaendee Agakhan Foundation Tanzania pamoja na Baraza la Mchele Tanzania na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya ambao ni wafadhili wa kipindi hiki cha utunzaji bora wa mpunga. Tukutane tena wiki ijayo katika mwendelezo wa vipindi hivi. Nikutakie weekend njema.
Kilimo cha kufa na kupona ndiyo ngao yetu kwa kujikinga na balaa balaja. Kilimo cha kufa na kupona kisiwe cha muda, kiwe cha kudumu. Kilimo cha kufa na kupona kisiwe cha muda, kiwe cha kudumu. O kilimo cha kufa na kupona.